Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS na leo nimetoka kidogo. Nimekuja mpaka mitaa fulani hivi mizuri sana. Sijui ni Madale huku tuseme Wazo ama Tegeta, wherever unaweza ukapaita hivyo.
Ununio something something.
Ununio, no, lakini huku sio Ununio kabisa. Yeah, nimekuja kumtembelea Feza nyumbani kwake. It's been a while mimi na yeye hatujakutana kwa macho kwa macho, zaidi tu ya kuona pengine anachokifanya na nini. Nakumbuka last time tumekutana ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya Jux, The Love Album poster.
Wow. Ni muda.
Yeah, so you can imagine ni kipindi kirefu.
Yes.
Mambo vipi?
Salama.
How you doing?
I'm very good. Asante.
Habari za miaka, karibu.
Asante sana for having me. Salama. Salama.
Hongera kwanza kwa sababu nimefika hapa, wakati nafika tu ulinitumia location, so nikawa naangalia okay, map naleta hapa kwenye mijengo mizuri mizuri.
Yeah.
You're living good.
Thank you.
Nyumba kali sana na nini. I just love everything ambavyo nimeviona.
Asante. Yes.
So maisha yanaendaje toka kipindi chote hicho?
Mungu ni mwema naweza kusema.
Yeah.
Yeah, life has been good. Nikisema sio good nitakuwa nadanganya.
Okay.
Obviously kuna goals ambazo nimetaka kuachieve bado sija achieve, lakini kwa upande mwingine things are good.
Can't complain.
I cannot complain.
Okay. Za Nigeria, maanake najua umekuwa Nigeria for how long?
On and off kama 3 years, going on 4, yeah, lakini nakuwa nakuja na kuondoka.
3 years.
Yeah, so yeah.
Okay. Na kule ulikuwa signed, of course bado uko signed, chini ya D'banj.
Bado niko signed under D'banj, DB Records.
Ilikuwaje kwanza safari ya Nigeria? Kwa sababu mimi nilishangaa tu kuona boom. Of course najua wanakufahamu toka Big Brother na nini, sio mgeni sana kwenye macho yao. Lakini hii move ya kutoka Tanzania kwenda kuishi Nigeria.
Hii movie ili happen, siwezi kusema kimzaha, lakini the plan was nilikuwa nataka kwenda kuingia into movies.
Oh, Nollywood.
Yeah. Not really, lakini ilikuwa tu ni movies.
Okay.
Hata nilipokuwa South Africa nilikuwa nataka sana kupursue movies. Kwa hiyo nilienda Nigeria, my friend akaniambia, ambao alikuwa pia my manager, akaniambia let's try kufanya auditions na training na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa nafanya zile informal kujifunza mambo ya acting na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini ilikuwa very sikuchukulia serious kihivo. Ilikuwa tu ni like a by the way.
Okay.
Baada ya hapo ndio tukakutana na some investors. Tukaambia kwamba my manager akaambia kwamba mimi naimba I'm from East Africa na Big Brother. Kusema ukweli, Big Brother imenisaidia sana kwa sababu watu wengi wanaweza kujua, ah, okay, Big Brother Africa, huyu ndio ule Feza.
Yes, inatengeneza kumbukumbu nzuri.
Yeah. Yes, very good.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo wakasikiliza mziki wangu, wakaniambia unatakaje? Nikamwambia tu mimi ningependa support, especially financially, kwa sababu naamini nina kipaji lakini swala la mziki pia linahitaji push na inahitaji hela.
Yeah.
So they were very willing. Wakaniambia, ah, na rafiki yangu mmoja anaitwa D'banj, ngoja nimpigie aje hapa. So that's how it started.
Okay.
D'banj akaja. D'banj alivyokuja, funny enough, ni kwenye fomu yangu ya kuingia kwenye Big Brother, walikuwa wanauliza maswali mengi. Kuna swali moja niliulizwa favorite artist, something kama hiyo, sikumbuki vizuri.
Yeah.
Nikaandika D'banj.
Wow.
Wakauliza why, nikasema because he's the Coco Master. So hata nilipofika kwenye auditions, hiyo sehemu iliwabamba sana.
Yeah.
Nadhani walihisi mi ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo wakawa wananiuliza, Coco Master, unapenda hizo mambo nini?
Okay.
Unapenda kutwerk, unapenda kucheza, unapenda nini? Wakaniambia mpaka nicheze juu ya meza imezungukwa na panel, nikacheza juu ya meza.
Meza.
So hiyo statement nilimwambia D'banj, D'banj akasema oh my gosh, ikawa kama like a connection.
Yeah.
And right there from the same night akanipeleka studio. Nakumbuka tulitengeneza nyimbo nyingi sana usiku huo. I think, sikumbuki vizuri, but like I think 4, 5, 6, sikumbuki.
Okay.
After that akarudi kwa ule investor akamwambia this girl is very talented and I'm willing kumsign. So hiyo journey ilianzia hapo.
Okay.
Yeah.
Lebo yake na wasanii wangapi so far?
Watatu.
Okay.
Yeah.
Okay. Na wewe umetoa project moja tu chini yake, Bless Me.
Ndio.
Since then hakuna kazi nyingine ambayo.
Kuna kazi nyingine ambayo tumefanya. That's because pia sound yao na sound wanaotaka nifanye ni tofauti na ninachotaka kukifanya.
Okay, nimeona kwenye moja interview unasema kwamba wanakulazimisha uimbe ile ki West sana.
Ni sana. Hata ukisikiliza Bless Me ina Nigeria.
Yeah. Ki Nigeria. Yeah.
Sasa ile ndo the list. Yani katika list ya nyimbo nilizofanya, ile ndo the bottom ambayo haisound Nigerian. Zingine ni zina sound Nigerian.
What?
Nimeimba hadi Igbo, like nyimbo nzima.
So they just want to make you Nigerian.
So Bless Me ilivyotoka, kama pia vile mimi nikawa nimesusa fulani because it was, siwezi kusema imelazimishwa, lakini I was not ready. Ilivyotoka nikasema oh my gosh, na ubongo wangu ninavyowajua, I don't know kama itaeleweka.
Yeah. Itafanya vizuri.
Yeah, so baada ya Bless Me kidogo tukawa tuna mvutano mvutano, ndo mpaka sasa hivi. Unajua labels pia wanaenda na timing na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe D'banj bado ni msanii na ana vitu vyake. So right now nikamwambia basi ngoja nijaribu kibongo bongo, nipe tu support yako. Baada ya hapo tuone itakavyoenda, na ndo niko kwenye hii phase ya pili sasa.
Okay.
Najaribu kufanya my way.
Na ndo ngoma ya kwanza Siwezi sasa imetoka.
Yeah. Ndo ngoma ya kwanza Siwezi, yes.
Okay. Unaishi, nimeona unasema unaishi kwenye the same compound na D'banj.
In Lagos, yes.
Ah, nyumba, I mean mnakaa area moja.
In Lagos, yes. In Abuja hapana, kwa sababu pia
Ah, yeah, na nyumba Lagos na Abuja pia.
ana nyumba Lagos na Abuja. Abuja anakaa separate na mimi Abuja anakaa sehemu nyingine, lakini in Lagos,
Okay. So una makazi Abuja na Lagos pia.
yes.
Ah.
Lakini in Lagos tunakaa kwenye same complex, ni nyumba zake. Kwa hiyo mimi nimepangishiwa kwenye the same complex.
Okay. Oh. Okay.
Yeah.
Okay. Life ya Nigeria ikoje? Kwa kipindi chote ambacho umekaa, umeionaje?
Life in Nigeria ni fast na ni ngumu na ni hakuna kulala literally. Ndo life ya Nigeria. Mimi nimejifunza vitu vingi sana Nigeria. Sikuwahi kudhania nitaishi sehemu ambao unaamka saa 7 unaambiwa let's go for a meeting. Nilikuwa sijui hizo vitu.
Saa 7 usiku.
You really, inabidi ujidai hujalala, maana hawalali for real. Alafu saa nyingine unakuta mtoto anakuamsha na miaka 60, ana miaka 70. Sasa wewe ukijiona unashindwa, unajiona ajabu sana. So nimejifunza kuwa more aggressive, kuwa more na njaa.
Okay.
Nigeria unakuta bilionea lakini ana njaa kama vile yani ametoka kwenye shida jana, kama hana kitu.
Kama hana kitu. Okay.
Yeah, nimejifunza, yeah.
Familia vipi? Najua ni mama pia wewe. Je, nani anaendeleaje?
Jida niko sawa, umemwona?
Sijamuona, najua mimi nimefika hata ndani sija notice. Alishuka hapa chini?
Jida ndio huyo amekufungulia.
Oh really? You can't be serious, man. Kama mkubwa vile.
Amekupita na urefu. Yes, unamkumbuka alivyokuwa mdogo.
Oh my God. Yeah.
Yes, that's Jaden.
Hongera.
Asante.
Umekuza sana.
Asante.
Alikuwa anakaa hapa wakati uko Nigeria ama ulikuwa naye?
Nilikuwa naye Nigeria.
Okay.
Yani naenda naye kila mahali. Wherever I go, he goes.
Sasa hivi ashakuwa bodyguard, maana sasa ashakuwa mtu mkubwa.
Kabisa, kabisa. Yani sasa hivi hata hivi nimefanya some of the interviews yuko ananisubiria kwenye gari nini.
Wow.
Yani kiukweli I'm really truly blessed. Hata siamini amekuwa hivyo.
Okay.
Sasa hivi yuko boarding school.
Okay.
Kwa sababu yuko, naweza nikasema yuko year 10.
Level gani? Anasoma. Anasomea Nigeria pia pia ama?
Nigeria, tulikuwa wote alisoma Nigeria, lakini Nigeria alipata kidogo shida na lafudhi ya shule niliompeleka.
Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa ina throw off. Kwa hiyo tulikaa kama mwaka na nusu, kipindi ilikuwa COVID. Kwa hiyo pia akawa anafanya homeschooling. Kwa hiyo baada ya hapo kurudi Tanzania, Tanzania wakasema walikuwa kipindi ile hakujafungwa, mipaka hakujafungwa, and niliona imemuaffect sana psychologically kukaa ndani na kusoma online.
Okay.
So tulivyorudi Bongo, he was so happy. Yani kuona marafiki, kuona shule, everything.
Yeah.
So there was no way ningerudi naye.
Okay.
So ameanza shule, iko vizuri.
So utarudi tena Nigeria ama ndo umekuja hapa utakaa kwa muda?
Ameshakaa hapa mwaka.
I mean ni wewe sasa.
Mimi naenda na kurudi.
Okay.
Yeah.
Lakini makazi yako permanent?
Na makazi Lagos, Abuja na makazi Dar es Salaam na Arusha ni nyumbani.
Tanzania. Okay.
Yes.
Wow. So umerudi, ndo umerudi umetoa project Siwezi. Tutakuja kuizungumza baadaye kidogo, lakini baada ya kurudi mambo mengi sana yakatokea pia. Of course kubwa ni la kuonekana kwenye ngoma ya Harmonize wote, si ndio? Ana umeshazungumza sana, umeongea vitu vingi na umeulizwa mengi sana, ushaelezea vya kutosha.
Yeah.
But mimi nataka niongee kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza naona picha, of course mimi nilihisi ni video kutokana na picha ambazo zilipostiwa, mazingira na nini, ile akili ya kwanza tu nikafikiria ni video. Baadaye kweli tukaja kuona the chemistry kwenye video ilikuwa crazy sana. So unakuja kuelewa kwenye point yako ya kwa nini unasema ulikuwa unapenda, I mean unataka kuigiza.
Right. Acting. Yeah.
Nimekiona hicho kitu sasa kwenye wote, like now unavyoniambia najaribu kuangalia ulichokifanya kwenye wote, it's crazy.
Asante.
Nikiangalia mule nafikiria pengine wewe na Harmonize mmekuwepo kwenye mazoea kwa muda mrefu sana, ndio maana tukaja kuona kile ambacho mmekifanya. Is it true? Mlizoeana hivyo ama tu ilikuwa ni boom bye kwa sababu tayari unajiweza na wewe kuigiza na nini ikawezekana?
Tulikuwa tuseme tumekuwa kwenye sio muda mrefu sana, labda 2 months, miezi 2 labda 3.
Yeah.
Tangia tukutane, tupige story, tuwe washikaji.
Okay.
Ushikaji pia ulikuwa ni mrahisi. Between mimi na yeye, kuongelea life, kuongelea na mimi nikawa namwambia my goals na vitu nataka kufanya na vitu kama hivyo. That was easy. Kwa hiyo tukawa washikaji. Yeah, nilitakiwa kuja kushoot mara ya kwanza alafu hatukushoot.
Okay.
Ilishindikana. Kwa hiyo muda tukawa tunakula bata. Tukawa tuna enjoy tu. Kwa hiyo ilitupa chance ya kuwa Kuzoeana, ambao yeye alikuja akaniambia alifanya hivyo makusudi.
Na kuzoeana vizuri. Yeah.
I didn't know.
Oh.
Alikuja akasema yani ili tu mtu uwe free na yeye awe free na mimi niwe free. Kwa hiyo ilipofika time ya kushoot, it was very easy.
Okay.
I think it was one of my easiest videos kufanya. Absolutely. And it was fun.
Nimeona yani like you guys mlikuwa kama mshoot video. It was like tunaishi, tunaona maisha ya uhalisia kabisa na nini.
It was like ya uhalisia. Challenges ilikuwa tu kwenye mavazi na vitu kama hivyo, lakini kwenye vitu vingine ilikuwa rahisi.
Kuna mavazi ambayo hayakuwa comfortable kuyavaa.
Yeah.
Kama kwenye kuna scene yote imeonekana.
Kama bikinis na vitu kama hivyo.
Okay.
Kuna sehemu ambayo pia nilikuwa sina like top, like alikuwa ananiziba, so that was lakini baada ya kufanya nimekuja kuona kwamba oh wow, it was not kama nilivyodhania.
Yeah.
Hata director Ivan, yani I'm so grateful kwa sababu nilikuwa namwambia unavyo edit, unavyo edit. So at least amefanya ikaonekana tasteful. It's not a nasty video. Ni video ambayo tu inaonyesha two friends who are in love.
Yeah.
Yeah.
Naweza kusema ni miongoni mwa video bora kabisa ambazo zimetoka mwaka huu 2023 kiukweli.
Nadhani, wow, thank you.
And you, wewe umeplay part kubwa sana katika kunogesha hiyo video na ikazua mambo mengi sana.
Asante.
Ulikuwa unajisikiaje baada ya kuona sasa, unajua Bongo always huwaga waamini kama inawezekana tu ikawa ni ushikaji wa kazi kazi, na kipindi kile HARMONIZE ndo alikuwa ametoka kwenye break up na mwanamke wake Kajala, and then wewe ulikuwa unaonaje namna ambavyo wana react na kudhani pengine like you guys mna mahusiano?
Yeah. Yeah. Watu.
Yeah.
Kwanza it was nilikuwa shocked kwa sababu nilikuwa nategemea watu wananijua. In real sense, kwa watu wanaonijua nadhani ni wale tu labda walikuwa wananifollow au wananifuatilia.
Yeah.
Sorry. So nilijua wale watu wananijua hawata panic, wataelewa. Kama unavyosema ulivyoona ulihisi tu ni kazi from the get go because you know me. Wale watu wapya sasa ambao ni supporters wa HARMONIZE ndo waligoma kuelewa because hawamjui Feza ni nani, tuseme labda nilikuwa ni mtu mpya kwao.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wale ndo walikuwa wana push agendas wanavyodhania wao, lakini mimi nilijua tu the moment picha inatoka kila mtu atajua ni kazi, lakini haikuenda hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wakawa shemeji na nini, tunakukaribisha huko ndani and everything.
Yeah.
Kwa nini ulifuta, sijui ulitoa caption, kuna moja uliandika Feza Konde and then ukaja ukaitoa.
Yes.
Why?
It was just a joke. Lakini ilibebwa. I was like, I'm just joking, ni utani.
Yeah.
Yeah, and then tena tulicheka mimi na Konde because it was like FK, FK, Feza Kessy, Feza Konde, FK, Feza Kessy, Feza Konde, Feza Konde. And then baadaye nashangaa imebebwa, imefanyiwa. Yeah, I was like, wow. Yeah, kwa baadaye nilikuja kutoka kwa sababu kuna siku nitaka kuandika Feza Chui.
Oh, really?
Nikasema huu utani tena uandike Feza Chui. Nikasema okay, let me stop because ni yangu sio kumchanganya mtu yoyote. Ni yangu, mimi ni mtu fun na niko energetic and napenda utani, and then I like what I do, napenda kazi yangu.
Yeah.
So alafu watu ni washikaji zangu, so I'm just like, kwani nikiandika Feza Konde ina shida gani? But obviously nilijifunza kwamba ina shida kwa sababu watu waliamua kuichukua.
Leta maneno mengi sana.
Yeah.
Okay. Umesema Feza Chui. Nakumbuka pia niliona umeenda, of course mimi nilikuwepo ile siku, labda tulipishana tu kwenye uzinduzi wa album ya Marioo Mlimani City, then ukaingia na RAY VANNY.
Yeah. Yeah.
Tena ikaibua maneno mengine kwa sababu ndo kipindi kile tena RAY VANNY na HARMONIZE wametoka katika kutukanana kwenye mitandao and everything na nini.
Yeah.
Wewe tena ulikuwa na HARMONIZE kwenye wote, sasa hivi unaonekana na RAY VANNY. How was it? Ulikuwa unawezaje kuenda hiyo pressure? Kwa sababu najua mtandaoni DMs pia ulikuwa unapata za matusi sometimes.
For the first time nimetukanwa sana. That was shocking. Alafu cha pili nikaja kugundua watu wengi hawapendi useriousness, especially kwenye kazi, ambao mimi nimekuwa nimechukulia kazi yangu very serious, kwa sababu nilikuwa nashangaa mbona kazi zangu haziendi, vitu kama hivyo. Kumbe ni kwa sababu sina mambo mengi ya kuzungumzia.
Una matashtiti.
Ndo nimekuja kupata hiyo realization baada ya hapo.
Yeah.
RAY VANNY has been my friend for so long.
Yeah.
Ambao nimesema everywhere. So siku na hiyo swala la yeye kutokuwa na in good terms na mwenzake pia, kiukweli I didn't know. I didn't know. So nadhani tunaweza tukasema kwamba I'm the best person to kufanya vitu visionekane. Unajua kuna, yes, unajua sometimes our supporters wao ndo wanakuza vitu.
Vikubwa.
Sometimes sio hata watu wenyewe. Cause kwenye industry unaweza kuta labda watu beef yao ni ya mziki, sio personal, unakuta ni ya kazi.
Yeah.
Which is okay. Hata Nigeria anajifunza sana. Mtu kama Wizkid ana beef na Davido, lakini leo anaweza kafanya show kwa sababu zile beef zinakuwa sio personal. Ni labda kwenye mziki kumuonyesha mtu labda mimi na uwezo zaidi yako, ambao I think me personally nadhani ni sawa. So mimi sikudhania kwamba wana beef ya kiivo. Nimekuja kusikia kwa watu na kwenye matusi.
Yeah.
Lakini nadhani mimi ni mtu ambaye niko peaceful na wao wote, na pia sitaki kuamini kwamba wana chuki. Kwa sababu kama wangekuwa na chuki nisingekuwa rafiki zao. I don't think inge make sense. Sijui kama unaelewa what I'm trying to say. Kwa mfano nao nilikuwa na hamu kama Rayvanny ana chuki na mwenzake, I don't think angeweza kuassociate na mimi au kuongea na mimi.
Yeah. Kuongea tena na wewe.
I don't think so. Lakini hiyo mimi ndo take yangu. I don't know kuhusiana na hiyo beef yao, na wala pia hainihusu.
Okay.
Yeah, mimi hainihusu. Mimi huyu ni mshikaji wangu, ni mshikaji wangu. Hata kama ni more than ushikaji, it's really none of anyone's business. Kwa mfano kama leo natoka na any of them, nilishasema sitaitangaza publicly, sitaikataa publicly.
Okay. Okay.
Nadhani ni kitu kizuri kuweza kuwa kwenye mahusiano, lakini kuwe kuna ka privacy kidogo ambapo nadhani inasaidia mahusiano. Yeah, ukiwa unaweka kila kitu out there, mimi niko na huyu, I think sometimes inaleta too much pressure.
Yeah.
Yeah.
Watu walisema kwamba wewe na Harmonize mnapendezana.
Walisema hivyo.
Unaichukuliaje? You look good together, you guys.
Wewe unasemaje?
Mimi nimezungumzia ya wengi.
Kwamba tunapendezana.
Of course.
Okay, that's nice. Sio kitu kibaya.
Yeah.
Yeah, sio kitu kibaya. I think mimi naweza nikafanya mtu yoyote apendezane na mimi.
Ah, okay.
Sio kwa kujisifia, but I look good.
For sure. Sisibishi, yani
So nikishika tu mkono wa mtu hivi nadhani tutapendeza. I think personally. Sijui, lakini
Yeah. Na nikaona Harmonize anasema maybe, yani kwa caption zake, maybe you can start something na nini, mnaweza mkaanzisha kitu.
alisema.
Aliandika kwenye moja ya
Alisema watu wamesema tumependezana, hata yeye anaona tumependezana. Iliishia hapo. Na alikuja kusema pia kwamba haja kuwa na mahusiano na mimi, aliandika, lakini again watu hawakuchukua hiyo, walichukua tu Feza Konde.
Yeah.
Hiyo walikataa kuichukua. Na pia hapa recently, nadhani leo jana au juzi, pia aliandika kwamba kwanza hajakuwa kwenye mahusiano in like 3 months. Ameandika. Kwa hiyo nadhani watu wangekuwa wanachukua hizi vitu, wangekuwa wanajua, yani hata asingeniuliza maswali.
Wangeelewa.
Yeah.
Kuna video moja nikaona yupo gym anambeba mdada fulani. Nikasema huyu sio Feza. He was training alafu kuna vidada kambeba.
Wow.
Yeah.
Ndo hiyo,
Najua unaenda gym. Nimeona leo
nadhani ni leo jana. Yeah, ni leo nadhani.
kwamba yule ni wewe.
No, sio mimi. So hiyo kwamba ameandika hajakuwa kwenye mahusiano for like 3 months. Nadhani ni hiyo. Yes.
Yes, ndio hiyo kwenye hiyo post ya.
Kwenye hiyo, yeah, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah. Sio mimi yule dada. Sio mimi.
Okay. Niliona video yako na Rayvanny mnapiga gita na nini. Kuna kazi inakuja between you two?
I hope so. Nimefanya kazi na Harmonize, nimefanya kazi na Rayvanny.
Ah, wote Harmonize ushafanya naye kazi?
Yeah, lakini kazi ni zao.
Ah, wamekushirikisha.
So mkiwadaka naomba muulize kazi natoka lini.
Inatoka lini?
Yes.
Yeah. Rayvanny naye pia amekushirikisha hivyo hivyo.
Yeah.
You guys, by the way, tukizungumzia na Rayvanny, I know mmetokea muda mrefu sana, zamani sana, mnafahamiana, mazoea pia kitambo. And plus nakumbuka kwenye interview yangu ya kwanza tulifanya muda sana zamani, ilikuwa ni hoteli moja sitaki kuitaja.
Yeah. Yeah.
Nikakuulizaga kuhusiana na kufanana majina kwa mtoto wako na mtoto wa Rayvanny.
Yes.
Rayvanny na mtoto anaitwa Jaydan, na wewe pia na mtoto anaitwa Jaydan.
Yes. Yes.
Ukasema imetokea kama coincidence, lakini you guys ni washikaji na nini.
Yes. Na nilimuuliza, nilimwambia lakini kwangu ameanza. Alafu wote alisha Jaydan, and I think hata spelling ni the same.
Yeah, kila kitu.
I think so. Yeah.
Okay. So tuzungumzie wimbo wako mpya Siwezi.
Yeah.
Kwanza hongera, ni wimbo mkali sana kiukweli.
Asante.
Nilimisi kumsikia Feza huyu wa sound kwenye I mean sound hii ya bongo flavor na nini, kwa sababu najua toka tumekusikia kwenye Bless Me, before Bless Me ulikuwa unafanya sound hapa nyumbani.
Okay. Yeah.
Najua miaka yote umekuwa ukisikiliza sana sound za kia Nigeria na nini, na kama unavyosema matakwa ya lebo anataka ufanye hivyo na nini. How was it kuingia kwenye uwanja wa nyumbani, namna ambavyo ulimisi muziki wa nyumbani?
Yani so beautiful. Kwanza yani hata sijui nisemeje. It's nyimbo ya Siwezi, labda nikizungumzia Siwezi, imesababishwa na Chege.
Okay.
You know.
Ndio ile picha niliona mmepost, ndio siku mlikuwa mnarekodi?
Yes, nyimbo ya Siwezi na audio na video nadhani zimefanywa zote within 24 hours.
Okay. Wow.
And the kind of love, yani upendo alionionyesha, I don't know. Siwezi kuweka kwenye maneno. Because nilikutana naye, obviously mimi nimeshafanya kazi na Chege.
Yeah.
Again, hata kazi ya kwanza nilifanya na Chege alivyoniita was amazing, kwa sababu aliniita akaniambia nahisi unataka kufanya hivi. Na Sanuka did very well. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiheshimu, ananiamini na ananishow love Unajua saa nyingine watu wanafikiria kushow love ni kupostiwa au nini, lakini huyu naweza nikasema ni mtu behind the scene ambaye anataka mimi nifike mahali fulani.
Yeah. Okay.
So nashukuru sana kwa sababu aliniita, akamuita producer, mwandishi, everybody, tumekaa, tumechill, tunakula. I think nimekula ugali kwa Chege na sijala ugali in like miaka. Yes, na nilienjoy hiyo ugali. I was shocked because ugali no, lakini sipendagi ugali, lakini ile ugali ilikuwa tamu.
Ulikuwa unakula nini? Fufu huko Nigeria? Okay.
Mpaka nikamuuliza ule dada, hii ugali ni ya kawaida? It was really nice. Kwa hiyo nili have such a nice moment. It was easy, ilikuwa na urahisi, ilikuwa ina like ameandika a guy called Chine kwa naye, kwa hiyo nilikuwa nimwambia tu ongeza hii, nataka hii, nataka kusema hichi, nataka kumzungumzia huyu, tunafanyaje?
Yeah. Okay.
Kwa sababu yeye Kiswahili kidogo iko proper. Kwa hiyo namwambia yeye hapa tufanye hivi. It was very easy and very fun.
Okay.
Yeah.
Now,
So nimefurahi, yani nimefurahia hiyo project sana. Yeah.
Speaking of, ulikuwa unamwambia nataka kumzungumzia huyu. Nimeona kuna lines mbili hapa. Of course umemtaja Gachi B ambaye ndio producer, eh? Kwamba ngoma moja sijui unataka unile, siwezi and everything.
Yes. Yes.
Kuna line moja anasema una kisa umekuja na range, I mean una range.
Kuna Chine na Gachi B na Chege wanajua majina ya kila mtu alioandika kwenye hiyo nyimbo.
Of course, mimi nimemsikia Gachi B, nimemsikia HARMONIZE, nimemsikia RAY VANNY. HARMONIZE na RAY VANNY hujawataja.
HARMONIZE na RAY VANNY, wewe unajuaje nimewataja?
Kuna line unasema kwamba
Kwa sababu line ya Range sio HARMONIZE.
of course, sasa kwa kinachoendelea nikafikiria hivyo.
Yes. Huenda inawezekana kweli labda HARMONIZE yupo kule ndani au RAY VANNY. Obviously sijataka kutaja jina.
Okay.
Kuna majina yalikuwa mengi hadi ya wadada. Lakini Range naweza nikakwambia exclusively haihusiani na HARMONIZE.
Okay.
Range ni ya miaka kama 7 iliyopita na ni mtu mwingine tofauti.
Wow.
Yes.
Na ile nimekusindikiza tu unataka, kuna line nasema nimekusindikiza tu kidogo nataka RAY VANNY si ulimsindikiza kama Mario?
Hiyo unahisi ni nani?
Niambie napo nimekosea.
Ah, labda unajua hiyo nyimbo it's a fun song, alafu pia kwa sababu watu walikuwa wanataka kujua sana nini kinaendelea, I felt like ni muhimu nikiiweka in an artistic way, niweke kwenye mziki wangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna majibu watu wanapata hapo pia ni sawa, kama kuna maswali zaidi pia ni sawa, waendelee tu kusikiliza because right now style ambayo nafanya naita labda taarabu mpya, maana ile ni kama nimewachapa.
Of course.
Kwa hiyo more to come.
Okay.
Yeah.
Okay. Niambie ulikuwa na mazingira gani ya kushoot, kwa sababu nimeona kuna scenes zimeshutiwa Uswahilini na nini, mazingira fulani ya kawaida sana.
Yeah.
How was it, the experience and everything?
Yes. It was nice. I think challenge yangu kubwa ilikuwa tu joto. Sasa hivi da kuna joto sana. Lakini other than that, kila kitu kilikuwa poa. Actors, actresses, extras, beautiful, professional kabisa. Dancers, professional, Folex director, amazing. Si, yani director fulani ambaye anakutuliza when you're panicking, yeye anakutuliza. Yani kama vile nothing is going wrong. Yani hata kama mnapata challenges mbili tatu, the director was amazing.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeenjoy experience ya Siwezi mwanzo mwisho. Yeah, the best thing naweza kusema nimeenjoy sana.
Yeah.
Yeah.
Na video naona ina trend sasa hivi. Kwa nafasi ya 20 nafikiri nilikuwa naangalia, yeah.
Ina trend na kitu ya 20. Mara ya mwisho nimecheki ilikuwa 21.
Mimi nimekuta iko 20.
Nitacheki baada ya hii. Iko 20.
Nimekuta iko 20, yes.
Oh.
So maybe inaweza kapanda.
Na pia unajua mziki unahitaji a lot of politics. Nadhani tunajua sio tu watu walioko kwenye industry, lakini watu wengi wanajua kwamba mziki inahitaji mambo mengi.
Yeah.
Mi nashukuru kwamba sifanyagi mambo mengi, lakini I really hope round hii nitaweza kushikwa mikono kama alivyonishika Chege, Gachi, na ningefurahi sana nishikwe mkono na Watanzania wenzangu, ili maana D'Banj nasubiri kuona nitafanyaje.
Yeah. So hii ni kama jaribu wamekupatia test kwa sababu umetaka kufanya nyumbani kafanya, then tuoneshe itakuwaje.
Yeah. Yes.
Okay.
Yeah, kwamba oh, sisi tumekwambia ufanye sound hii utaki. Na sina shida na sound ya NIGERIA, but then naamini sana sound ya Tanzania pia. Nadhani pale the reason kwamba sound ya Tanzania haijafika ni kwa sababu tu hatukuwa tumejipanga kama wao walivyokuwa wamejipanga kuanzia zamani.
Yeah.
Wao ni watu ambao walijipanga miaka, na kwa sababu ukiingia nchi za nje Nigerians wako kila mahali. Wako kwenye, yani hata ukiingia tu balozini wapo, yani ukiingia sijui, nakumbuka mimi mara mwisho nimeenda UK pale passport control nakutana na NIGERIA anakukaribisha Uingereza.
Okay.
So I think wao walijipanga zamani sana, strategy yao ilikuwa nzuri, ambao sasa hivi wanafanyaje, wana benefit. Yeah, that's the only reason labda tuseme Tanzania mziki haujaenda mbali, lakini Tanzania mziki ni mzuri. Swahili ni kubwa.
Yeah.
Swahili is big. Yani ningependa sana kuona Kiswahili inatamba.
all over the world.
Yeah.
Honestly, yeah. Na hata kama sio mimi, I hope watu ambao watafuata baada yangu mimi, they will be able to take Swahili mbali.
So yeah, for sure.
Yeah.
So baada ya Siwezi, kuna zingine za kibongobongo zitakuja? So kutegemea ni zaidi, of course. Haitakuwa tu Siwezi, kuna nyingine na nyingine.
Yes. Ndio.
EP or an album anytime soon?
Kuna EP iko tayari. Like right now, uzuri ni kwamba kuna kazi nyingi. Mpaka hata asubuhi leo nilikuwa naongea na my manager, ananiambia tunatoa EP au tutoe nyimbo nyingine kwanza mbili tatu. Kwa hiyo tuna vitu vipo. Ni sisi tu kustrategize kwa sababu tulitaka EP itoke mwezi wa 3.
Okay.
Kwa hiyo yeah, ni tusubiri tu tuone tunafanyaje.
Okay.
Yeah.
Bana, point ya msingi ulikwenda kutazama wimbo wake, kama hujautazama video imekwisha toka, ipo kwenye YouTube channel yake Feza Kessy. So wimbo unaitwa Siwezi, video fulani kali sana. Big shout out kwa director ambaye amehusika ku direct video, amefanya kazi nzuri sana kiukweli.
Olex.
The video is clear, nimependa namna ambavyo watu wana dance mle ndani, watu walioigiza and everything is perfect.
Yeah. Yeah. Yes, asante.
Zungumza na watu wako sasa hivi kuhusiana na Siwezi.
Siwezi kuliwa. This song is for dadas.
Yeah.
Sisi wa dada, kwa sababu sisi ndo tunajua tunapitia nini. Na pia sijaiweka kwa kiuserious sana kwamba eti tulie kwa sababu tunapitia changamoto hizi ndo tulie. No. Sisi ni tuko strong. Tuna uwezo mkubwa sana, tuna akili. Na as much as tunapitia changamoto nyingi, especially from wanaume, bado tuna survive na tunafanya vizuri. Kwa hiyo basically hii nyimbo ilikuwa ni kuempower mwanamke.
Okay.
Unajua mtu anaweza akaichukulia in a negative way. Umeongea nini, umeongea nini? No, mimi nakwambia kwamba hichi kitu sio worthy of me. Sitafanya hivi. Sisemi kwamba nimewa discourage wasifanye mambo fulani fulani, lakini nadhani it's a power song for mwanamke na for a girl child.
Yeah. Kujua thamani yako kiufupi.
Kujua thamani yako, kujua kwamba na unaweza. Kama kuna fedha, kuna nani, hata wewe unaweza.
Okay.
Yeah, so I think it's for the girls to enjoy and have fun with it. Sasa hivi nimeona kama mtandaoni naona wavulana wanaume wana enjoy sana yenyewe.
Sana.
Wana enjoy, wana post, wana enjoy, ambayo imekuwa ni tofauti na nilivyodhania. Kwa hiyo it's a good surprise. Nimependa wameelewa kwamba it's never that serious. Ni the end of the day mwanamume na mwanamke tunahitajiana.
Yeah.
The end of the day. Kwa hiyo I like the support.
Okay.
Yeah.
Vizuri sasa hivi unajua TikTok imekuwa na play part kubwa sana. Ukizungumzia mitandao ambayo inapeleka nyimbo mjini sasa hivi, TikTok iko number 1.
Nimeambiwa ndo nimefungua TikTok juzi ndugu yangu.
Hutakiwi kuchelewa huko.
Nilikuwa sina hata TikTok.
Tena wimbo kama Siwezi ni vizuri ukipata challenge utaenda sana TikTok.
Yeah, nimepata hiyo advice sana.
Yeah.
Yes.
So make sure unaifanyia kazi.
Asante. Thank you.
Au sio?
Yeah.
Bwana Feza, nimefurahi sana kuongea na wewe. Najua na mambo mengine mengi, nimekuta mazingira hapa nyumbani ndo nyumba mpya, au sio? Kwa hiyo kuna kuweka mazingira sawa.
Ni nyumba mpya. Yes.
It was so good talking to you. It's been a while kama nilivyosema. Maybe tunaweza kuja kukutana na kukaa tena hapa siku nyingine.
Soon, I hope.
Yeah.
I hope soon.
Au sio?
When the EP is out, takupigia.
Of course.
Si unajua mimi simu moja.
Simu moja. Yeah, mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa napiga story na Feza Kessy. I hope ume enjoy mawili matatu of course. Labda kuna vitu vingine kwa kuvisikia kuvizungumza hapa, lakini point ya msingi ni kwenda kusupport muziki wake. Siwezi imetoka, ipo kwenye platforms zote, video iko YouTube, kaangalie, wimbo una trend sasa hivi nafasi ya 20, so ufanye basi upande juu kwa views, lakini pia kwa nafasi za trending.
Yeah.
Thank you so much for watching. See you guys next time.